Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Mwanya naye ni mwimbaji. Nyimbo ya kwanza aliweza vizuri sana. Sitaki kusema nyimbo ya pili ni mbaya, ila nilikuwa naye kwake. Ilivyoingia nyimbo yake aka next. Yaani yeye mwenyewe hajisikilizi. Okay jamani, nina story kidogo hapa. Juzi ilikuwa ni last week kwa juzi, kwa mara ya kwanza nilikutana na Diamond Platnumz. Nataka niwahadisie ilivyokuwa. Jamani, Diamond ndio msanii. Kwa sababu kukutana naye tu yenyewe ni mziki. Wewe au kunipeleka kwa Diamond wewe. Unajua wakati unataka kwenda kumfuata Diamond, unamuona Onesmo. Kwa unamuona Onesmo ni mtu mkubwa. Sasa kwenye hapo situation ilivyokuwa, Diamond alikuwa anaongea kuhusu vijana wapambanaji. Akasema kwa mfano mdogo wangu kile, hebu kile ndio njoo hapa. Yeye unajua ukishaitwa na bosi mwenyewe, yaani kuna namna unamuona Onesmo wewe. Vipi? Nikamwambia unataka kazi? Yaani unajiona kama wewe ni bosi. Sasa wewe niwaambie, unajua shida ni kwamba nilimfikia Diamond aliniwekea mkono kwenye bega. Sasa kuna mahali unaweza ukajiona wewe ni mwanaume una nguvu kabisa. Imaiki. Kuna mahali unaweza ukajiona ni mwanaume, lakini kuna vitu ambavyo vinapotezaga wanaume kabisa. Pale mimi nilikuwa ni kiredio. Nilipokuja kuangalia ile video. Unajua mahali ambapo nilihisi wanaume unapotea kabisa ni mahali ambapo nimekaa na Diamond, mpenzi wangu ananipigia, maana ilikuwa ni usiku, naona aibu. Naanza kusema Diamond atanionaje? Namfanyia nini hivi? Mahali ambapo tulifika mbali zaidi, Zuchu alikuwa anapiga simu sana ili Diamond aende nyumbani. Nilikuwa nikiona simu za Zuchu nasikia wivu. Nikasema naenda wapi mimi? Unajua Diamond alinishika bega. Nilipoondoka pale, kila mtu alikuwa anaangalia mabega yake anafanyia nini? Yaani kila wewe hapo unaona mbona unatumia mabega vibaya? Unajua nimefika nyumbani, mpenzi wangu ananikaribisha akanikumbatia. Mikono ikakaa mabegani. Nikaona kama namchiti Diamond hivi. Ah! Hiyo ni Diamond. Juzi nimeona kwenye ndege, si ndio? Kwa mara ya kwanza nimepanda ndege. Sasa ngoja nikwambie, ukiwa unapanda ndege kwa mara ya kwanza usiende Zanzibar. Kwa sababu tumetoka airport, ndege ilifanya ha. Ilivyoanza kwenda hivi, ndugu abiria tunajiandaa kwa kushuka. Ndio kwa mara ya kwanza. Ndio maana nikaamini kweli cha kwanza kifupi. Sawa. Nitawapigia story kidogo. Unajua stress za mtu anayesafiri na basi uoga ni moja tu, nitakaa na nani? Hey, utakaa na nani? Mimi hapa kwa mara ya kwanza juzi nilikuwa naenda Moshi, nilikaa na pisi kali. Bahati mbaya nilikuwa naenda kwa boyfriend wake. Kwa nilikuwa sina vya kuongea. Kwa hiyo sababu tulikuwa tuongeleshani. Tumeenda. Mimi nilikuwa naenda kumuona mwanangu. Mwanangu mmoja anaitwa Nation. Sasa tumechati na Nation, Nation akanitafuta na namba mpya Nation na 14. Nikachati naye pale tukaondoka. Sasa huko njiani yule msichana simu yake kazima. Ikabidi amtext boyfriend wake. Akaniomba simu. Namba amekariri kichwani. Akachati naye. Alipomaliza akafuta SMS zote. Akanirudishia mimi simu. Sasa mimi nimekaa, nikaona SMS inaingia. Oya, kwa ukifika tunaondoka tunaenda wapi? Namba ni 24. Mimi nikajua mwanangu Nation huyo. Kumbe yule msichana boyfriend wake mwenyewe namba yake ni 24. Nikasema okay, mimi sijui. Mimi nikamwambia mwanangu tukifika naenda kuwaona wapenzi wangu. Nikaanza kuharibu mahusiano ya watu bila kujua. He, jamaa akashtuka. Una mpenzi huku Moshi? Sasa nikashangaa, mwanangu Nation anajua kama mimi na mpenzi. Nikamwambia mbona sio mmoja? Kumbe naendelea kuharibu. Akaniambia like seriously? Nikamjibu wewe si unanichukuliaga poa. Kumbe naendelea kuharibu bwana. Safari imeenda mbele kidogo.
Nikampatia. Bahati mbaya huo ndo muda ambao sasa mwanangu kabisa akatuma SMS. Oya, ukifika tunaenda wapi? Mwanangu huko akajibiwa loji. Unajua mwanangu kule anabaki anashangaa. Loji? Ikabidi aulize, loji? Akaambia ndio, kwani hujanimisi? Mwanangu kaanza kuona Kiredio amepotea. Kwa mwanangu akasema, hebu sikia, fika kwanza. Mdada akamjazia, sawa, wewe hakikisha umekula umeshiba. Unajua mpaka nafika Moshi. Unajua ile mwanangu anaona mimi sielewi. Na mwanangu akanzuga, oya, kwa hiyo tunaenda sasa hivi au? Nikamwambia mwanangu, au giza ndo vizuri. Mwanangu akaona Kiredio amepotea. Haya jamani, mimi naitwa Kiredio. Redio ni nini? Nyumbani kwenu redio ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya habari, burudani na mawasiliano. Lakini ghetto, redio ni kifaa ambacho kinapiga kelele ili kuzuia kelele zisitoke ndani. Mimi nilikuwa na, of course, mzee wangu ameshatangulia mbele za haki. Mzee wangu alikuwa muuni sana. Kwa sababu nilimuuliza, mzee, hivi zamani ulikuwa una redio? Akaniambia, ah, hapana. Nikamwambia sasa ulikuwa unatumiaga nini ili kupunguza kelele? Akaniambia, ah, mimi bana nilibahatika kupanga karibu na mashine. Kwa mzee alikuwa anakaa na mpenzi wake, wanakaa wanasubiri mteja. Mashine ikiwashwa huko, wanakiwasha. Mashine ikizima, wanakaa pembeni wanasubiri mteja mwingine. Kwa hatari sana. Wangapi wanatoka Moshi? Kilimanjaro. Kuna mtaa mmoja unaitwa Njoro. Unajua Njoro? Oya, kama unataka kwenda Moshi, pita mitaa yote lakini usipite Njoro. Njoro kuna waizi. Njoro kuna waizi kiasi kwamba waizi wa maeneo mengine ya Moshi wakishaiba, asikia, "Oh mwanangu, saa ngapi hapo? Saa 12. Ah, tusipite Njoro." Yaani Njoro kuna waizi mpaka waizi wenyewe wanaogopa. Njoro polisi zimechangamka sana. Lakini sio kwa sababu ya waizi. Kwa sababu ya losi ripoti. Yaani kila mtu ameibiwa pa losi ripoti. Mtu ameibiwa pa ripoti. Ya losi ripoti. Ya wafika pale, wewe nini? Ah, losi ripoti mwanangu. Nini? Ya nini? Losi ripoti. Umepoteza nini? Losi ripoti. Yaani wanaiba mpaka losi ripoti.
Yes. Habari za muda huu? Habari za muda huu jamani. Okay, kuna kitu kimetokea nadhani kinawekwa sawa na tutapata information very soon, ila naomba tupunguze pressure, tuwe vizuri tu ndugu zangu, yaani tusipanic. Karibu.
He's fine. He's gonna be better. Sawa, msi panic. Sawa sawa. And I think tulikuwa tuna two acts zimebaki, lakini I don't think you'll be able to listen on any of them, right? Kwa hiyo let's just be calm, alafu we'll keep you posted in a few. Sawa? He is fine. He is fine. He is fine. Just pray a little bit. See ya? Thank you.
Ya waizi. Kwa sababu ya losi ripoti. Yaani kila mtu ameibiwa pa losi ripoti. Mtu ameibiwa pa Losi ripoti. Yaani unafika mahali unachukua losi ripoti ya losi ripoti. Ya unafika pale, wewe nini? Ah, losi ripoti mwanangu. Nini? Ya nini? Losi ripoti. Umepoteza nini? Losi ripoti. Yaani wanaiba mpaka losi ripoti.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.